Na mimi ninafanana na Mungu. Kwa kwamba mimi siwezi kuzalisha anointing. Wewe unaweza kuona huyu mtu anaenda kujifanyia yeye Mungu. Sikiliza. Mungu anasema hivi, lete hoja yenye. Kwa kumbe mimi naweza nikawa naweza kuzalisha wazo nikalipeleka kwenye meza ya Mungu na Mungu akalikubali wazo langu. Maana yake nini? Maana yake Mungu ameweka ushirika wa tabia ya kiungu ndani yako. Tabia ya kiungu maana yake nini? Kuwaza vilivyo juu, kuwaza tofauti na wengine wanavyowaza, kuona vitu vya msingi, kutoa vitu vya thamani ili kuokoa vingi, kumpenda mtu katika kweli, kusimama katika, ndiyo karakta ambayo Mungu ametaka tuwe nayo. Na moto, unajua aliyeumba moto wa jehanamu ni Mungu. Unafahamu moto wa jehanamu aliyoutengeneza ni Mungu, kwa sababu ukisikiza jehanamu unaona kama kitu kibaya, ni kitu kitakatifu. Mbinguni wanaheshimu jehanamu na imetengenezwa vizuri, ila ile ni special kwa ajili ya kuwapa adhabu waliokosea. Si Mungu ndo ametengeneza? Mwenyewe jehanamu, ala, ni Mungu. Umeelewa? Kwa kuna namna, ngoja nikupe mfano mmoja ambaye hujaelewa. Kuna mtu mmoja anaitwa ni Elia Elisha aliyesema na ushuke moto kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni nani? Elia Elisha. Kama Elia sema Elia. Wamemfuata mtu wa Mungu, tumetumwa kuja kukuchukua na mfalme. Akasema kama mimi ni mtu wa Mungu, ushuke. Haya, swali la msingi, ule moto umetoka wapi? Kwa Elia ana mamlaka kuchukua moto ili watu wengine wafe na Mungu ametulia. Alafu unajichukulia poa. Sometimes you can decide the death of somebody. Wakati mwingine unaweza kuamua huyu afe na asiendelee kuishi. Hiyo ndio nature yetu. Kuna namna ukisimama kwenye njia yangu it is better ukadai au vitu vyako vikafa. Elia angesema unajua Mungu ni wa upendo. Angekufa yeye. Mungu angesema unajua wewe Lucifer huku mbinguni wewe unapiga nyimbo na abudika vizuri. Kwa nafikiri Mungu alikuwa hajui faida za Lucifer. Alikuwa anajua. Sometime mtu aliye na faida akigeuka kilit. Hivi unaelewa kuna wakati Mungu hatakuwa anahurumia tena. Unajua unasema Mungu ni huruma, ila akishakaa kwenye kiti cha hukumu huruma haipo. Hata utalia na kuomba vipi. Unafahamu ile miaka ya kutesekea wokovu ile? Wale waliokuwa pale wanakata mkono, Mungu anaangalia tu, pambania. Si nilikupa neema ukufanya, pambania. Nimekupa hela mtaji mara ya kwanza, fanya biashara, umeua. Ya pili fanya, umeua. Ya tatu fanya, umeua. Ya nne eti unateseka nikuonee huruma. I have God's character. Nina character ya Mungu. Mungu akikupa nafasi ya kutubu, tubu. Usipotubu wakati ukifika unateseka na unaenda jehanamu na amekumba yeye mwenyewe. You need to, usitakiwe kuwa na huruma kwenye vitu vingine. Unatakiwa kukamata na kuminya. Mungu anakupa neema, fanya. This is our character. Ushawahi waza ule upako unaotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu alafu uko juu yako? Ushawahi waza ule upako unaotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu? Ule upako uko ndani ya Yesu. Ule upako uko ndani ya Mungu. Alafu Mungu anauweka ndani yako. Roho Mtakatifu aliachilia upako wake kwenye roho ya Yesu. Yesu akafufuka. Alafu roho huyo huyo anakaa ndani yako. Alafu wewe ni wa kawaida. Sema haiwezekani. Kuna kitu unamisi mwanangu. Leo uondoke na ufahamu katika jina la Yesu. Hivi kama God his care about your seat on the car. What about your business? What about your money? Yesu.